Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kinara wa NASA Raila Odinga amesisitiza kwamba yeye na Kalonzo Musyoka wataapishwa tarehe 30 mwezi huu. Akizungumza mjini Kakamega kwenye uzinduzi wa mabunge ya mwananchi kutoka kaunti tano za magharibi ya Kenya, Raila aidha alimpuuza mwanasheria mkuu Githu Muigai kwa kauli yake kwamba ulaji kiapo utakuwa sawa na kosa la uhaini. Mwanahabari wetu Shadrack Miti ana taarifa hii.
Muungano wa NASA ukiongozwa na Raila Odinga na vinara waandamizi Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walitua katika kaunti ya Kakamega, ajenda kuu ikiwa kuzindua mabunge ya wananchi katika eneo la magharibi. Lakini wakawa na jibu la moja kwa moja kwa mwanasheria mkuu Githu Muigai kwa onyo lake dhidi ya uapisho wao.
Si hatuwezi kutishwa na mambo ati oh, tunashtakiwa na treason. Mimi ni tayari nimeshakuwa treason, nimekuwa miezi 6 nikishtakiwa na treason. Kwa hivyo ikiwa kama ni the right of the people of Kenya, if it is called for a sacrifice, the ultimate sacrifice that must be paid so that Kenyans can be free, so that Kenyans can have free and fair elections, then we are ready to pay it.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Kalonzo akisisitiza jukumu ni kwa Rais Uhuru kuketi nao.
We can see the mood in the nation. And this is where we are telling Jubilee, if you live in this country, please look at the mood in the country.
Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nao wakisema wanalolifanya limelindwa kikatiba na ni kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Tukisema tunataka electoral justice, sio lazima Bwana Mudavadi awe kwa ofisi, lakini tunasema huyu mtoto hapa amezaliwa anaitwa Makoha, yule mtoto amezaliwa West Pokot, yule mtoto amezaliwa Kwale. Wakati wake ukifika na nataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hatutaki kamwe kura yake iibiwe na kompyuta kule Nairobi.
Naye seneta wa Kakamega Cleophas Malala akionya kwamba wabunge na maseneta wa NASA wako tayari kumtambua na kumuidhinisha Raila Odinga kwa rais wao.
Hii mambo ya wabunge wengine mchana wako huku, usiku wako huku, ni lazima tujue nani wako na sisi na nani hawako na sisi. Tunataka tuweke sahihi chini. Tunataka tukienda kuapisha baba, ya kwamba wanasema kwamba watanyonga baba kwa sababu it is treasonable to apisha baba. Sisi tunasema kama wabunge tutaweka sahihi zetu. Wakinyonga baba, sisi sote wabunge pia sisi tunyongwe.
Ni wazi kutokana na kauli ya wananasa kuwa safari yao ya Canaan haitayumbishwa na yeyote licha.